Continuing with Jesus or proceed with Jesus.
Na tukaona mambo kadhaa ambayo tuliyazungumza,
We spoke on several issues,
na tukasema kwamba kabla ya mtu kuokoka
and we said before a person being saved,
maisha yake yanaongozwa na pepo au shetani.
his life or her life is being ministered by devil spirit.
Na tukaona ndani ya mtu asiye na Mungu kuna nini,
And we saw a person who is without God inside is having an evil spirit.
na tukaona maisha ya mtu ambaye tayari ana Yesu,
And we saw a saved person.
na baadaye tukasema hayo maisha sasa lazima yapite,
And later we said that life has to go pass by.
tabia za kale lazima ziishe.
The old habits has to end.
Alafu kuna mambo yapi ambayo tunatakiwa kuendelea nayo,
And we learn things to proceed with.
na tukasema kwamba mojawapo ni kukiri,
And we said one of it is proclaim.
na faida za kukiri
And advantages of proclaiming,
ni tukazieleza faida zake, lakini tukaweka agizo,
and we elaborated, but also we said about command.
command, na tukasema Mungu lazima tunapomwendea Mungu tuamini kwamba Mungu yupo.
That when we go to God, we have to believe that He is present.
Alafu tukasema ujitoe,
And we said we have to sacrifice ourselves.
lazima tujitoe katika maisha yetu.
We have to sacrifice ourselves in our lives.
Na leo tutasema vichwa viwili au vitatu.
And today we'll speak on 2 to 3 issues.
Tutaanzia neno usiogope.
We start with the word, don't be afraid.
Usiogope.
Don't be afraid.
Na katika safari ya kwenda mbinguni
On the journey of going to heaven,
hutakiwi kuogopa.
you are not required to be afraid.
Hata maisha tu ya kawaida, mtu yeyote ambaye hajafanikiwa kimaisha,
Even in a normal life, a person who hasn't succeeded,
kujaribu kitu huwa ni ngumu sana.
trying is hard.
Mungu ametubariki, lakini kujaribu kuanza, wengi wanashindwa.
But God has blessed us. But trying, starting, most of us fails.
Na shetani alishashindwa tayari, lakini bado watu waliookoka
And devil has failed already, but still the saved people
ambao wana serikali ya Mungu ndani yao
who have the authority of God in them,
bado wanaogopa wachawi, bado wanaogopa washirikina, wanaogopa majini, ingawa wana serikali ya Mungu ndani yao.
they are still afraid of witch. They are still afraid of doctors. They are afraid of demons. Even though they have that authority of God in them.
Kwa hiyo lazima tujue hivi, mtu aliyeokoka, ili ufanikiwe, hofu isiwemo ndani yako.
So we have to know that a person who is saved, to succeed, you should not be afraid.
Na mtu yeyote anayetaka kufanikiwa katika maisha ya kawaida, hutakiwi kuogopa.
And if you want to succeed in a normal life, don't be afraid.
Roho ya woga
That spirit of fear,
huwa ni fimbo ya imani.
it is a stick of faith.
Ukitaka imani ifanye kazi, ishinde hofu na woga.
If you want faith to work, you have to overcome.
Ukiwa hauna hofu wala wasiwasi, yaani unaweza ukapita makaburini hata saa 8 usiku.
If you are not afraid, you can pass anywhere, even to the cemetery.
Lakini ukiwa na woga, hata kama hakuna mapepo yanayokufuatilia, utaanza kusikia kama mtu anatembea nyuma yako.
But if you won't be afraid, even if there won't be demons following you, you will just feel that there's someone following behind you.
Unaanza kukimbia, nywele zinaanza kusimama kwa sababu ya woga.
You start running, and your hair starts whispering because you are fearful.
Watu wengi wanashindwa kuanza biashara kwa sababu walisikia mwingine alifeli.
People fear to start a business because they heard someone failed.
Watu wengi wanakataa kuolewa,
People failed to be married
to be married, kwa sababu walisikia kwamba kuna watu huwa wanapigana kwenye ndoa,
because they heard there are marriages that are fighting.
au kuna watu wanawaacha kama wanavyoacha waimbaji waume zao.
Maybe there are people who have stopped or they have run away from their marriages.
Sasa anaweka hofu,
So these people
unakuta anashindwa kuanza biashara, kuanza jambo lolote, anashindwa.
they become fearful to start a business, starting anything, they fail.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu hajatupa roho ya woga.
So you have to know that God has not given us the spirit of fear.
Roho ya woga tuikemee kwa jina la Yesu.
That spirit of fear, we have to rebuke it in the name of Jesus.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Roho ya woga imewafanya watu wasiendelee na wokovu.
Spirit of fear. It has made people not proceed in salvation.
Roho ya woga
That That's a fearness spirit.
Watu wameogopa marafiki zao kuambia kwamba wameokoka.
People have failed to trust their friends, telling them that they have gotten saved.
Hata mabosi wao hawajui kama wameokoka.
Even their bosses doesn't know that they are born again.
Hata chuoni hawajui kama wameokoka.
Even at their colleges.
Na kuna wengine hata waume zao hawajui kama wameokoka.
Then other even their husband doesn't know that
Ni kwa sababu ya roho ya uoga.
it's because of spirit of fear.
Biblia inasema usiogope.
The Bible says don't be fearful.
Biblia inasema usiogope.
Don't be afraid.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko upande wetu.
God is on our side.
Nasema tena, Mungu yuko pamoja nasi.
God is with us.
Anasema utakapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwenye majaribu ya aina yoyote, kwenye mitikisiko ya aina yoyote, anasema usiogope.
Even if you pass through the valley of death, all kind of temptations, in all kind of shaking, he says, don't be afraid.
Sema amen, haleluya.
Amen.
Usiogope, maana katika shida ulionayo Bwana yuko pamoja na wewe.
Don't be afraid. Because in that problem, God is with you.
Haleluya. Yuko. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, katika shida yako, katika mtikisiko wako, Bwana yuko pamoja na wewe.
Tell your neighbor, in your problem, in that shakiness, God is with you.
Hutakiwi kuogopa.
Don't be afraid.
Bwana yuko kazini.
God is at work.
Alafu Bwana huwa anawatuma malaika wenye panga zinazokata kuwili.
God always sends angels with sword, cutting on two edges.
Ikienda hivi inakata, ikirudi hivi inakata.
When it goes forth and backward, say amen.
Alafu useme tena pamoja nami kwa sauti, amen. Kama kitanda chako kiko hivi, malaika yuko hapa, malaika yuko hapa, malaika yuko hapa, malaika yuko hapa, na macho ya Mungu yako juu yako.
If your bed is that way, an angel is here. Is on all edges. Is on this angle. Is on this angle. And the eyes of God are on you.
Hautakiwi kuogopa. Mwambie mwenzako hautakiwi kuogopa.
Don't be afraid. You are not supposed to be afraid.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Power.
Sisi ndio tumempa shetani nguvu.
We are the ones who have given devil power.
Ukiogopa shetani anapata nafasi.
If you get fear, devil gets a chance.
Asante, asante. Ili umpate mwanamke mpaka umlipie mahari,
To get a wife should pay a bride price.
maana yake ni wa thamani sana kwako.
That means she's very valuable to you.
Na Mungu ili atupate sisi ilibidi alipe gharama.
So as God to get us, he had to pay a price.
Ndiyo maana ya kutupata sisi.
That's how he got us.
Mpagani anaweza akanyamaza, aliyokoka anaweza akasema amen.
Say amen.
Ndio maana ya kuwa na thamani.
That's how to be valued.
Haikuwa rahisi kutupata sisi mpaka amelipa gharama.
It wasn't easy to get us.
Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana,
You are so valuable.
hata kama watu wote wakisema kwamba wewe si kitu,
Even if all people say you are nothing,
Mungu aliye Mungu wa vitu vyote anakuona wewe ni wa thamani kwake, anayaheshimu maamuzi uliyoyafanya.
God of all things sees you as an important person. He respects your decision you did.
Watu waseme amen kwa sauti ya juu, amen.
Say amen.
Kama unapenda Yesu piga kelele amen.
Amen.
Sikiliza anavyosema mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda
The wife says, how do you say you love me
na moyo wako haupo pamoja nami?
and your heart is not with me?
Umenidhihaki mara hizi tatu,
You have insulted me these three times,
wala hukuniambia asili ya nguvu zako.
and you didn't tell me the origin of your power.
Somo langu ni kuendelea na Yesu.
My subject is proceed with Jesus.
Usikubali kukatishwa tamaa kwa kudharauliwa.
Don't allow to be discouraged on how you are today.
Hawajui Bwana anakuwazia nini.
They don't know what God thinks about you.
Nasema Bwana anakuwazia mema.
God thinks good on you.
Bwana anayo destiny yako, anayo hatima yako.
God has your destiny.
Sema amen, haleluya. Watu wanaweza kukuona kama ulivyo, lakini hawajui kesho yako ikoje.
People may see you the way you are. They don't know your tomorrow.
Watu hawajui Mungu anakuwazia kitu gani.
They don't know what God
Ninaomba endelea kujiamini kwamba Bwana aliye pamoja na wewe ndiye atakaye kufanikisha.
God, the God that is with you,
Sema amen, haleluya.
the one who will make you to be successful.
Sema kwa sauti ya amen, haleluya.
Say